Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika tetesi za usajili hii leo. E bwana, unaambiwa bila shilingi milioni 958 za Kitanzania, Simba haiwezi kumpata beki wa kimataifa Burundi anayekipiga nchini Afrika Kusini katika klabu ya Chipa United, Frederic Nsabiyumva. Simba imekuwa ikimfuatilia mchezaji huyo kuanzia dirisha lililopita la usajili, lakini iligonga mwamba kutokana na thamani yake. Uongozi wa Simba baada ya kupewa ruhusa kuongeza wachezaji 10 kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu huu, ina mpango wa kuboresha safu yake ya ulinzi ambayo imekuwa ikiruhusu mabao katika michezo ya ligi kuu, jambo ambalo limewafanya kumrudia beki huyo. Beki huyo mwenye umri wa miaka 25 anakumbukwa kwa kumkaba vizuri mshambuliaji Mbwana Samatta katika mchezo wa kirafiki uliofanyika katika uwanja wa Mkapa kati ya Tanzania na Burundi, na Burundi kuibuka na ushindi wa bao 1-0 Oktoba 11 mwaka huu. Kuhusiana na thamani yake, wakala wa wachezaji katika ligi ya Afrika Kusini anayejulikana kwa jina la Hervé Trabi amefunguka kuwa ili Simba waweze kumpata beki huyo lazima walipe si chini ya euro 350,000 ambazo kwa Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 958. Na mnukuu anasema ukiangalia Chipa United walimnunua kwa euro 225,000 kutoka Jomo Cosmos, hivyo lazima wamuuze kwa faida, alisema wakala huyo. Mtazamaji wa KidaniStars, hizo ndo tetesi za usajili hii leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.